Muda mrefu sasa Kenya imeonekana kupiga hatua kutokana na mimba za utotoni, ndoa za mapema na ukeketaji kwa vijana wa kike na hata umaskini. Ila katika kaunti ya Pokot Magharibi visa vya ukeketaji bado vinaendelea kushuhudiwa na kuwanyima vijana wa kike haki ya kupata elimu. Inadaiwa kuwa umaskini ni miongoni mwa sababu zinazochangia ndoa za utotoni kwa vijana wa kike, huku shule za wavulana wa Cheptuel, Chesegon na shule ya msingi ya Cheptuel kuwa miongoni mwa shule zinazodaiwa kuathirika na visa hivyo. Kadhalika, Lochakapong Peter, mbunge wa Sugoi, kaunti ya Pokot, amewataka walimu wakuu kuhakikisha wameimarisha elimu ya mtoto msichana kwa kile wanachosema itawasaidia pakubwa kwenye vita dhidi ya ndoa za mapema na umaskini.
Kazi na muimarishe matokeo ya watu wenu. You are underdeveloping your community. Ni kama sasa tusipofanya kazi vizuri tunaumiza jamii yetu.
Daniel Kihoro nikiripotia Radio 47 kutoka kaunti ya Pokot.